A student, kama mjatupatia half term ya 2 weeks, shule tutazidi kuchoma ama aje?
Eh, tutazidi kuchoma shule.
Tutazidi kuchoma. Mtupatie half term ya 2 weeks, exam isikue, tuwe na end term tu peke yake, alafu chakula iwe mob. Kama jana sikukula, nimerudi home, si niko njaa, nimekonda sana. After hii half term kama mjatupatia half term ya 2 weeks, shule tutachoma sana. Petrol soja ndiye anatuletianga fuel hapo, anatupea ati tumwage kwa dorms. After hii half term mtaona moto, mtazifunga, mtafunga hizo shule zote kwa hii Kenya. I hope now sahii tumechoma 200 and something hapo, ama aje?
Eh, hivyo.
Waambie kitu,
Lazima shule tuchome.
Tutazidi kuchoma.
Kwa sababu
William Ruto, we ni kwanza ni one term. One term.
Niliwaambia kama wewe ni mzazi, ukipigiwa simu hivi usikie, oh, mtoto wako amefanya hivi na hivi, usiwahi jaribu kukana. These are the kind of kids wanachoma shule and wazazi wako very busy kwenda kuandamana kwa mapolice station demanding for them to be released. These are the kind of kids wanaenda kuchoma wenzao na wazazi wanapayuka payuka hapa na pale ati wachilieni watoto wetu, they are very innocent, they are just minor, they are still minor. Hao ndo watoto wazazi wanatetea guys, criminals wenyewe. Umesikia watoto wamesema aje very clearly ati tutachoma shule, okay? Tutachoma shule, tutaletewa mafuta na soja na tutazidi kuchoma. First of all, does these parents know kwamba watoto wao wana run a social media account which is TikTok or many other platforms? Do they know? If hao wazazi wanajua, why are they calling them minor? Yet ni wao wamewabuyia magadgets, wakawapea na the freedom to be online, probably pesa ya data ndo wanawapatia. Why are these parents wanapayuka wakisikia watoto wao wameshikwa juu ya kufanya vitu kama hizi? You know, it's very sad that today's kids think ati ni sisi wanasomea, ati nasoma because it's very bad that mimi kama mzazi mtoto wangu atafikiria eti atasoma mimi anisaidie. I'm trying to make life ya mtoto wangu ikuwe better. I'm trying to make life ya mtoto wangu ikuwe different with my own life. Eh? But the kid is very busy thinking ati oh mama, ni mimi nasomea mama, baba ananiforce nisome and all that. Mumeona kitu imefanyika pale Utumishi. Juzi one of the girls aliweza kuzikwa and it was a very painful thing to watch on media. Zuhura Rama from Ukunda. Mwili yake iliweza kutolewa away from Gilgil kupelekwa Ukunda, Mombasa, aende azikwe. That girl mamake aliumia in a way that mamake hakuwa hata ana option alie, acheke ama afanye nini. The mother was just there. And now you are telling me tutatetea watu kama hawa, watoto kama hawa. I saw another video someone saying at you wenye wanachoma mashule waletwe nyumbani tuwapee mimba. Utapea mtoto wa kijana mimba? No. Utapea mtoto wa kijana mimba because saa hii hatusemi ati ni wasichana ama saa hii imekuwa like ni mtindo. Shule mingi in Kenya saa hii ziko closed. Strike moto zinafanywa na both vijana na wasichana. Hii ni issue yenye hata I don't know, wazazi they should be blamed for it. Wazazi should be, let me tell you, mtoto mwenye utamtetea akifanya makosa unafichilia, unajaribu ku act, oh my kid is very innocent. Huyo mtoto siku moja utamtafutia lawyer asimame kotini kumtetea kesi, na bado huyo lawyer atashindwa na huyo mtoto wako atafungwa, na akiachiliwa ulimwengu utamfunza in a very very hard way, in a very hard way. Sikujua kama itafika mahali tulee watoto eti inafika mahali wanasimama mbele ya kamera, tutachoma shule, tutachoma shule. If the issue is about food, why not do a normal tuseme ni demonstration ama sijui kuongea, I don't know, but kwa nini wasigo in a right way to complain about it? 2 weeks mid term, you guys, this is not even funny. Yaani watoto muende shule after 2 weeks murudi after another two. Kwa mwezi mnasoma siku ngapi?
Probably kwa wiki, kwa mwezi mnasoma just 20 days because kuna siku za kuenda na kuna za kupumzika. In fact, mnasoma 2 weeks per week. 2 weeks is just a holiday. It's just a mid-term. How is that even making sense? Why are you thinking that way? Kama mtoto mzazi akikupeleka usome upatange one midterm per term, it's like anakutesa. Hii nyumbani, let me tell you, kuna kitu ya watoto hawajuagi, you guys. Utakuja kukaa hii nyumbani, utaboeka, utachoka, utachoka, utachoka. You will want somewhere to go but hakutakuwa na place ya kwenda. Yeah. Hizi manyumbani utakaa utachoka. Utakaa utachoka. Sasa uko mdogo, uko na lot of activities to do back at home. But kukaa hii nyumbani utakuja kukaa uchoke. Sijui wazazi tutafanyaje watoto wetu, but try to make them understand that we zile path wanatake. You know, some of the parents hatujuangi watoto wetu ni kina nani. All you think it's my kid is very sweet, very innocent, but akifika huko nje akutana na wenzao, akuwe free free, Akupatane na watu kama yeye, haujui mtoto wako anakuanga nani. So tujaribu kuongelesha watoto, maana hizi moto wanahakisha zina cost life za watu. A lot of these kids hawajui about moto ilifanyika Kyanguli, hawajuangi. Hao ni watoto wa juzi juzi. Moto ilifanyika 201 pale Kyanguli High School, hawajuangi Kyanguli Boys, hawajuangi before itwe Memorial Hall, Memorial School, hawajuangi kitu ilifanyika pale. More than 200 lives za watoto zikakuwa destroyed, wengine wakazikwa sijui 60 what, wengine till today. Me, I have a neighbor mwenye huwezi mrecognize uso yake, akikuonyesha picha yake wakiwa shule time ya michezo and all that, utaona he was a very handsome boy, lakini sasa ukimuona huwezi hata mrecognize kama ni yeye because uso ili change due to kuchomeka, amefanyiwa construction kadhaa bado haiwezekani. Hii mkono imechomeka imeisha, iko mkono huku imekunjana. Yaani mkono imeisha hapa, hata ni kitu ana vidole. These kids hata wengine hata hawajui about that thing of Kyanguli High School boys. Na ndio unaona wako na hii kiburi ya kupayuka kwa mitandao. Mimi to be honest, mi kama mzazi nipate mtoto wangu unapayuka vitu kama hizi kwa mitandao, acha nisiongee, but mimi Mungu asiwe nifikishe in that situation. And that's why till today mimi mtoto wangu hata unataka simu unataka, because nowadays mashule pia, a lot of these schools wanatuma homeworks kwa magrupu za shule. Sometimes vitabu unajua ni zile zile, so sometimes mtoto wangu ako na kitabu yenye rafiki yake ana, ama rafiki yake ako na kitabu yenye yeye ana. So akikuja, "Mum, nisaidie na simu, nataka kuongea na rafiki yangu fulani," apige kitabu yake picha anitumie mahali tumetumiwa, tumepewa homework. Ama, "Mum, nataka kupiga picha hii page nitumie fulani afanye homework." I will give her the phone to do that. But itafikaje mtoto unaenda kwa TikTok, you start creating video, eh? Unajua these kids hawajui kwamba itafika siku ya ku apply for work and this video will come in. Wewe utajifikiria hapo ati, "Oh, mimi ni minor, mimi minor my foot." There will come a day when this video will affect your entire life. Tukue mindful wazazi na tukue very honest and very open to our kids. Ambia mtoto wako, in this way you are going, you will be destroyed very easily. Utaki masomo ya sijui nini, mwambie today's life is very hard. Utakuwa mwizi na utapigwa bunduki pale kwa barabara. Mimi ni maiti nitaitiwa. Because kama hataki kusoma, anataka kutembea tembea na marafiki, anataka kurudi nyumbani, ni kazi gani atafanya in future? Mwizi. Bunduki shwa. Siku hata siku hizi za mwizi hazifiki 40, zinafika 20, 10, zinakwamia hapo. So let's be honest with our kid. Some of them hawajui venye life iko because we are providing for them. You are going out there working so hard for your kid to get whatever he or she wants. So tukue tu open guys na watoto wetu. The future, in fact life yenye sisi tuko saa hii ni very better compared to yenye watoto wetu wataface in future. So only God can help na discipline za wazazi.